Magufuli alikataa maneno yale na tulimuunga mkono. Sisi ambao alitaka kutumaliza kwenye hili tulimuunga mkono kwa sababu msimamo wake ulikuwa sahihi. Na maovu yake yote, na ni mengi, kwenye hili alikuwa sahihi. Amekufa. Amekufa. Mwaka haujapita. Mwaka haujapita tangu wamemzika Magufuli. Mama akafanya mkataba, akafanya makubaliano na hawa Waarabu wa Dubai. Tarehe 22 mwezi wa pili mwaka jana, kaenda Dubai, wakazungumza maneno na wafalme wale. Akaambia tengenezeni mkataba mniletee. Wakatengeneza mkataba, wakampelekea. Mkataba una maneno yanasema hivi: mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakuagiza na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano, ukiwa Dodoma, usaini makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Dubai kuhusu ubia wa kiuchumi na kijamii wa ujenzi na uendelezaji wa bandari za baharini na za maziwani katika Tanzania. Ni hivi, Rais ndiye aliyeagiza, kasaini mkataba wenye maneno yake yako hapa. Huu mkataba unaosema sasa Isaka, Mwanza, Musoma, Kigoma, Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na bandari zingine zote zitakuwa chini ya kampuni inayomilikiwa na serikali ya Dubai, inaitwa Dubai Port World. Hawa wababaishaji wanasema hivi, ubinafsishaji ni sera yetu. Wamebinafsisha mali ya umma kwa kampuni inayomilikiwa na serikali ya Dubai. Mnanielewa? Wanasema serikali yetu haifai kumiliki na kuendesha bandari, hii kazi ifanywe na kampuni inayomilikiwa na ufalme wa Dubai. Ndio maana ya huu mkataba, na iwe hivyo milele, hakuna ukomo. Mnanifahamu? Mnanielewa Shinyanga? Waliotumwa, narudia, waliotumwa kuja kutufanyia fujo ya tafakarini haya mambo, alafu mrushe hayo mabomu yenu. Haya mambo ni mambo mabaya, hayakufanywa na Wajerumani waliojenga hizi bandari, hayakufanywa na Waingereza, hayakufanywa na Nyerere, hayakufanywa na Mzee Mwinyi, hayakufanywa na Mkapa, hayakufanywa na Kikwete, hayakufanywa na Magufuli. Yamefanywa na huyu mama mwaka mmoja tangu ameingia madarakani. Mnanielewa? Halafu tukizungumza wanasema tuna chuki na Waislamu. Kuna Uislamu gani hapa? Dini ya Mtume inaruhusu ujinga huu? Mjomba yangu, kaka yake mama yangu alikuwa Sheikh Ibrahim Aluti, ni marehemu. Sidhani kama anaweza akaamini kuna dini ya mtume yoyote hapa. Kwa maneno kwamba oh, udini udini ni maneno ya kututisha tusizungumze ufisadi.
Amefanya dhambi ambayo haikufanywa na yeyote tangu hizi bandari zimefanywa. Amezigawa kwa wageni kwa mkataba ambao mtu yeyote mwenye akili timamu akiuangalia anajiuliza, huyu aliye saini alikuwa anawaza nini?